Salale, mambo yameweza kuchemka zaidi na zaidi, na hizi ndizo taarifa ambazo zinaweza kugonga vichwa vya habari hapa kwenye Chosen Boy KE. Ni kwamba nyumba ya Kindiki imeweza kuvamiwa na wana Jay-Z. Ukikumbuka ni kesi, ukikumbuka ni leo, samahani niwie radhi, ukikumbuka ni leo ameweza kuapishwa, alikuwa apishwe na naibu wake Rais Ruto. Ukikumbuka hivi jana kumekuwa na kesi ya kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, kesi ambayo imeweza kufuatiliwa zaidi, siku tatu zimeweza kupita, ambapo jana usiku iliwezekana kusemekana Rigathi Gachagua ameweza kukua ama ameweza kubanduliwa mamlakani kwa kupatikana na hatia ambazo zilizoweza kufikishwa mbele ya the Senate. Hapo ndipo inasemekana jana, ukikumbuka vyema Rigathi Gachagua, kesi yake ilipokuwa inaendelea aliweza kuanguka na kuweza kukimbizwa hospitalini, ambapo daktari waliweza kuamua ama waliweza kusema Rigathi Gachagua ama naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa na ugonjwa wa kifua kikuu, yani chest pain, ndo ugonjwa ambao uliweza kumfanya ye kuweza kuanguka, ambapo wengi wameamini kuwa inaweza kuwa ni pressure ambayo ameweza kuwekelewa na watu wengi zaidi ama na wabunge wengi zaidi, wakisema labda ni pressure imeweza kumfanyia akaweza kuanguka na kuumia, kukimbizwa hivyo hospitalini. Ingawa jaji alionekana kuweza kutojali na hilo na kuweza kusema iwapo Gachagua hataweza kujitokeza baada ya masaa 2, basi atakuwa amemaliza na hiyo kesi na kuweza kusema Gachagua ameweza kubanduliwa kutoka mamlakani. Kesi ambayo ilikuwa ikisikizwa, ukikumbuka Gachagua alikuwa na lawyer wake Ogonya, ambapo Mutuse alionekana kutoa kijasho chembamba kwenye kesi ile. Hivi leo cha kustajabisha zaidi na zaidi ni kwamba Gachagua aliweza kuamkia kukimbia kotini na kuweza kupeleka mastaki yake, akiweza kusema kutolewa au kubanduliwa kwake hakukuwa na dhamana ama kubanduliwa kwake hakukuwa na usawa, walifanya bila usawa, na kuweza kuomba koti iweze kusitisa kuapishwa kwa Bwana Kithure Kindiki kama mdogo wa Rais Ruto, ambapo koti imeweza kumsikiza na kuweza kufanya kesi yake kuweza kusikizwa tarehe 24 mwezi wa 10, ambapo kesi ya Gachagua tena kutolewa itaweza kukaliwa chini na kuweza kuangaliwa na the Senate tena na koti ikiwa inachangia. Imetokea zaidi Wakenya wameonekana kwenye mitandao zaidi na zaidi kuweza, wengine wakipinga uchaguzi wa Gachagua, samahani niwie radhi, uchaguzi wa Kithure Kindiki, ambapo wameonekana wengine wenye hasira na kwingine kumekuwa ni nderemo upande wa Tharaka Nithi ambapo wameweza kufurahia Kithure Kindiki ameweza kuapishwa kama mdogo wa Rais Ruto. Ni mambo ambayo ukikumbuka Kenya wakati huu inapitia msukosuko, mipandasuko ya siasa. Yaani nipe nikupe kwa wabunge wengi, nipe nikupe. Ni swala ambalo linaonekana kuchukua mtindo mwenyewe. Hivi leo ndo siku ambayo Kenya imepatwa na butwaa, ambapo mdogo wa rais ameweza, wa kwanza, ameweza kubanduliwa. Ukikumbuka vyema hakuna mdogo wa rais ambaye amewahi weza kubanduliwa kutoka mamlakani na rais kuweza hata masaa 24 hajaweza kuisha, ameweza kumwapisha mdogo wake, ambapo kwa katiba inasemekana ni vyema unampatia muda mdogo wako, lakini Rais Ruto anaonekana kukata kauli na kukosa kuzingatia hiyo na kuweza kumwapisha mdogo wake Kithure Kindiki. Hii imetoa maoni ya wananchi wengi ambao wameongea na kulalamika kuhusu jambo hilo.
La kuapisha mdogo wake. Ukikumbuka Rigathi Gachagua alikuwa hospitalini, wengi wakisema hana utu hata kidogo, angeweza kumgoja hata apone na aweze kusukumana naye. Kesi ni jambo na ni kesi ambayo imechukua mtindo wake na koti ikiweza nayo kuchukua mtindo wake. Usikae mbali hapa kwenye Chosen Boy KE kwa mengi na mengi zaidi tunakutafutia tukikuletea. Usisahau kusubscribe hapo, toa maoni yako, tuambie, je, unakubaliana na Rigathi kuondolewa ama unakubaliana na Kithure Kindiki ama wote wako sawa? Maoni ni kwako, tupatie kwenye comment na usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo hapa kwenye Chosen Boy KE.